Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa masuala ya entertainment, basi najua utakuwa bado katika kichwa chako unatamani kujua sakata la Baba Levo pamoja na Harmonize limeishia wapi. Kama utakumbuka, Baba Levo alimtuhumu Harmonize kuwa amemshambulia, amempiga na kumsababishia maumivu kwenye shingo, na alisema tayari alikuwa amekwisha kwenda polisi kwa ajili ya kushtaki na akawa muda wowote kwamba Harmonize atatakiwa kupelekwa mahakamani. Na alifanya pia mahojiano na Ayo TV akiwa pamoja na Vido Vidox, akaelezea sakata lote jinsi ambavyo lilikuwa, kwamba alikuwa wana fedha wamepewa wagawane, lakini Harmonize alichukua kiasi kikubwa cha fedha ambacho hakustahili kuchukua, na hiyo ni kwa madai ya Baba Levo. Ndipo ambapo ugomvi ukatokea. Sasa leo hii kutoka kwenye kurasa za mitandao ya kijamii, nikimaanisha wa Harmonize pamoja na Baba Levo, wameonekana wakiwa na Joseph Kusaga, CEO wa Clouds Media Group, ambapo amewakutanisha Baba Levo na Harmonize na kumaliza tofauti zao kufuatia ugomvi uliotokea kasino mapema mwaka huu na kusababishia Baba Levo majeraha shingoni. Mwanamuziki Baba Levo pamoja na Harmonize wameonekana wakiwa pamoja na wameonekana wakiwa wanafurahi kama ambavyo unatazama kwenye video hii, na pale mwishoni Baba Levo akawa anamtania Harmonize kwamba anataka kunipiga tena. Kusaga akasema haiwezekani, na akasema kwamba anatamani waweze kuja kusikia ngoma kati yao wawili, akimaanisha Harmonize pamoja na Baba Levo.
Mazuri, unaona, na sasa hivi nimeomba mimi niwe executive producer, sio ile single mpya ambayo inatoka.
Ah, mzee.
Lakini mimi niwashukuru kiukweli, niwashukuru kwa kazi kubwa ambayo tumekubaliana. Yeah. Tumekubaliana na mimi nawaomba tuliendeleze gurudumu la burudani zaidi na zaidi na zaidi tena. Asanteni sana kwa kunipa heshima ya kukaa na kuongea kama baba yenu, na mmeniheshimu na nawashukuru sana sana sana. Maisha yaendelee.
Yameisha. Yameisha mzee wangu.
Asante.
Haya, nashukuru sana.
Asante. Levo, sasa wewe tunaenda baharini lini?
Mimi bwana siendi.
Mimi nafikiri tufanye Jumatatu.
Ondoka mzee mwana anataka kunipiga tena.
Hapana, haitokei.